Worship team. Ni nani huyo mnaongeleleanga? Anapenda kuimba lakini hajui kuimba. Ni huyu uli. Sasa huyu na vile anakuanga na kiherehere ya kusimama mbele na una sauti yake. Stand in the gap. Bath. Zaa hicho unataka. Sukuma kile unataka akue. There is somebody to stand in the gap. And there was somebody who stood in the gap. That is why Sarah K is standing as a worshiper today. That is why Anthuo is standing as a worshiper and a pastor today. Somebody say amen.
Amen.
I remember, I don't know, mimi sikumbuki huyo jina pastor yake. Lakini kuna pastor Julia utamjua because alikuanga Naivasha. MBCI Naivasha. Niliendanga kitambo. Kitambo sana. Mimi sijui tulipoteana wapi kwa sababu hatujaonana for a very long time. But nakumbuka wakati nilienda sikuwa hata na team. Nilikuwa tu peke yangu. After worship, he stood. He prayed with tears. Akasema tumeita waimbaji wengi hapa. Na baada ya hiyo wanaendanga na wengine tunasikia maneno. I remember the prayer he did. Arĩraga akiuga Ngai nĩ twarega na Sara. Ngai nĩ twarega na Sara. Ngai nĩ twarega na Sara. Ngoma ũrĩa ũka akũiya aini ũyũ ndekũiya. I remember even today, I don't know how many years, so many years. Alibath, alisukuma kile alikuwa anataka kuona katika Sara. Praise the name of the Lord. Umekuja kuzaa nini? Jiulize. Kwa huu mkutano umekuja kusukuma nini? Umekuja kusukuma nini? Sukuma. Sukuma. Sukuma kile unaona ya kwamba hakiko. Badala ya kuongelea, sukuma. Mumeanza, najua already mko empowered, mnajua mimi nasema tu kusukuma, lakini nyinyi mnaelewa vizuri. Kwa sababu Pastor Julia amesema ya kwamba kila silaha mumepewa mko nayo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini hicho una pointingi? Ni nini unaona kwa hii madhabahu una pointingi? It is not time to point anymore. That is why God amefanya nyinyi wote mkuje na sisi wote tukuje, tusimame kwenye pengo, because kusimama kwenye pengo, sisi kama wamama tunajua kusukuma. Tutasukuma mpaka hiyo kitu izaliwe. Tutasukuma utakatifu uzaliwe. Tutasukuma uvumilivu uzaliwe. Tutasukuma grace izaliwe. Tutasukuma kile ambacho hakiko kizaliwe.